Zimeibuka stori nyingi sana hapa katikati, na wengine wakisema inawezekana labda Bi Khadija anafahamu ukweli wa huyu mtoto mwingine ambaye wengi tumekuwa tunamuona, na wengine wamekuwa wakimuita Zuchu Rapa bwana, kwa sababu binti of course ni Zuchu ukimtazama. Na hizi zimekuwa zinatokea miaka mingi tu iliyopita, watu kutokea mtu ambaye ukimtazama unaona hii ni copyright yako kabisa. Yani hii imekuwa ni tabia ambayo ipo mara nyingi, lakini hii ya Zuchu kidogo ina utofauti ndani yake. So join na mimi sasa hivi then tutafahamu mambo mengi juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi na huyu binti ambaye wengi wanasema inawezekana Bi Khadija unafahamu jambo lolote juu ya hiki ambacho kinaendelea. Ni ukweli kwa hapa Tanzania tumeshuhudia baadhi ya wasanii ambao wanapata watu ambao wanafanania. Kuna jamaa mmoja pia nakumbuka hapa hapa Bongo ni Drake Mtupo ukimtazama, lakini kuna mwanetu mmoja yeye ni Jiga kabisa, ukimtazama unamwona Jay-Z. Lakini pia tumeona kina Harmonize wamepata wenzao mapacha wao kina Harmorapa, si ndio? Lakini pia tuliona nafikiri niliona pia jamaa moja huyu ni Diamond Mtupu anajiita hivyo siku hizi anajiita Mondi Rapper, si ndio? So wako watu wengi sana ambao wanakuwa wanafanana na celebrity, lakini hii ya Zuchu bana ina utofauti kidogo, si ndio? Japo hata hao wanaume wengi ambao wanapata wanaofanana nao ni wanaume wenzao. Kwa Zuchu haka ka binti ambako ni ka mwanamke kenzie na Zuchu tite hivyo. Wengi wameenda viral sana. Kwanza ni binti ambaye mpaka sasa hivi amejipatia fame kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. And of course mwanzo ni kama Zuchu alikuwa amekaza hivi, alikuwa hajakubaliana na huyu binti. Na japo kila mtu alikuwa anasema Zuchu tunakuona huku. Unajua kuna hizi shows pia ambazo zinaendelea maeneo ya mbali tofauti. Japo sasa hivi mitandao kidogo imeenda viral kwenye vijiji mbalimbali, lakini zamani watu kama hawa walikuwa na uwezo wa kuingia hizo sehemu na wakapiga show na bila wasiwasi. Yani hii pia imewahi kumtokea Akon, yeye pia alikuwa na mdogo wake na jamaa mmoja hivi, I think kama ni mdogo wake au what, hii story bana imekaa kidogo fulani, lakini ni mshikaji ambaye alikuwa anafanikiwa kwenda kufanya shows sehemu tofauti tofauti Marekani. Ilifikia time hata Akon akiwa hajisikii vizuri, basi anamtumia huyu jamaa anakwenda kuwakilisha fresh tu na hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaharibika. Labda tu ni maybe kama ni shows za live ambazo anatakiwa kufanya na bendi ndio kidogo changamoto, lakini hizi za kuplay CD, hatari wewe, watu wamepiga sana mpunga. Kwa hivyo vitu vinawezekana, lakini story hizi zinatufundisha vitu vingi sana. Kwanza, duniani kila mtu ana kopi yake. Ukifuatilia vizuri kwenye hizi story utagundua kila mtu ana mtu ambaye anafanana naye ile kinoma noma. Of course mi pia nimewahi kukutana na mshikaji ambaye watu wengi walikuwa wanaamini kabisa ni ndugu yangu, si ndio? Sio mtu mmoja, I think kama mtu mbili hivi ambazo watu wanaamini kabisa kwamba huenda kama sio mimi basi ni ndugu yangu, na kama sio ndugu yangu basi atakuwa ni yule mdogo wangu kabisa wa tumbo moja, ama kaka yangu or whatever, ama mapacha. Hizi zinatokea sana. Kwa hivyo unatakiwa ukae kwa machale. Dunia iko imechangamka kweli sasa hivi. Huyu ni binti ambaye kila mtu amekuwa anamtagi kutaka Zuchu amuone aweze kuzungumza lolote, lakini jambo la kufurahisha mpaka sasa hivi ninavyokujuza ni kwamba tayari Zuchu mwenyewe ameconfirm kwa sababu ameanza kupost video za huyu binti na akifurahishwa na kile ambacho anakifanya. Huyu binti bana amekuwa anageza sana hata uvaaji wa Zuchu. Nafikiri kwenye Instagram huyu binti bana anatumia Queen of Vibes, yani ni Q, ni Q E A A E E N O, alafu kuna vibe ya VYBS. Hili ndio jina ambalo analitumia. So unaweza ukaenda hapo ukacheck naye pia. Amekuwa anafanya poa sana kwenye video zake. Kwa mfano kuna video moja nimeona ina likes kama 300 hivi, ina like kama 5736, lakini ina comment 300. So utatazama namna ambavyo watu wamekuwa wakimfuatilia sana huyu Bishosti bana kwa kile ambacho anakifanya. Raha kweli kweli bana. Mimi nimemtazama. I think ni hivi bana. No, I think hilo jina kama limemix vitu bana. Anaitwa Baby Passion, si ndio? Bana, anaitwa Baby Passion I think. Sa amekuwa na yuko vizuri sana kunako kucheza kwanza, na amekuwa na dance sana nyimbo za Zuchu. Kwa mfano kuna hili vazi ambalo amelivalia, Zuchu alilifanya before na yeye akaja kurudia. Amevalia t-shirt nyeupe yenye ufito mwekundu fulani maeneo ya kifuani hapa.
Lakini pia amevalia jinzi na raba fulani hivi, ili jinsi wengi wanasema la Diamond Platnumz na mkanda wa kiume. Yeye pia amerudia aina ya uvaaji huu na kucheza kama vile Zuchu alivyokuwa akicheza, lakini ukimtazama hapa ndio unamuona kabisa Zuchu mtupu bana hapa. Kwa hiyo watu wanasema huyu ni Zuchu Rapa. Kilichofurahisha watu wengi ni namna ambavyo Zuchu hajataka kubania bahati ya bidada huyu na kukubaliana naye. Unajua wasanii wengi ni kama wanakaza hivi. Ukisema mimi nafanana na fulani alafu ukaanza kufanya vitu vyake wanakausha, yani adhifu. Sasa wewe unataka upite na kamserereko wakati wenzako tulihangaika. Wengi wamekuwa wanafanya hivyo, lakini kidogo hii imekuwa na utofauti kidogo bana. Imekuwa na utofauti kwa sababu Zuchu amekubaliana nayo. Nimeona hata Mondi Rapa mwenyewe ni kama Simba hajawahi kumposti kabisa. Yaani ni kama hajaguswa pia na yeye bana. Naona wewe mwanangu unazingua fulani hivi sawa bana. So fahamu tu ya kwamba hapa duniani asilimia kubwa ya watu wengi kila mtu ana ntue. Yaani kila mtu ana ntue, maana yake kila mtu ana kopi yake. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Najua hata wewe maybe umewahi kutana na mtu ambaye watu walisema kabisa kwamba huyu baba ni weye mtupu. Jamaa, SAMBA inaitwa Samba.